Miongoni mwa story ambayo tunayo ama ina trend Tanzania, wakati ambao sisi tunapambana kupenetrate mziki wetu, kuona wasanii wetu na kwa meza moja maybe na wasanii wakubwa ambao wenye majina duniani, inapotokea mistake, si ni bongo, si duniani kote, inapotokea mistake, let's say msanii kama Diamond kaenda kwa msanii kama P Diddy, imetokea shida ya P Diddy, wabongo sasa wanaanza kuchukua zile rumors ambazo ziko Marekani wanazunganisha kibongo bongo, lakini tunasahau kwamba msanii wa kibongo kutoka Tandale maybe Tanzania kwenda kukutana na Diddy, yani ni mbingu na ardhi umbali wetu ambao tulikuwa wametuacha, lakini tunachukulia in negative way baada ya kuwapongeza wasanii wetu.
Yes, big thing.
Take yako ni ipi kwa mdogo wako Nasib? By the way, alipambana sana kufika hapa mpaka Diddy amemfollow, lakini kosa la P Diddy linamwangamiza yeye.
Kwa nini sasa? Kwa sababu alienda kumtembelea nyumbani kwake. Lakini story zipo kabisa, watu wanaongelea ambao walikuwepo. Sitaki kwanza kuwataja, wameongelea sana. Ni kwamba walifika sijui nyumbani kwake wakakuta sijui anafanya massage. Umeelewa? Baadaye sijui ndo akamwambia yule mtu wa massage, naomba awapishe, akawaambia kwamba naomba niwaalike, ilikuwa sijui chumbani kwa ajili ya kuangalia movie. Mimi naongea vitu ambavyo nimevisikia kwenye mtandao, lakini Swizz Beatz akaikataza. Mbona hii hamna mtu anaongelea hiyo hapo? Kwamba Swizz Beatz aliwaambiaje kwamba tuishie hapa hapa bwana, hebu tuagane nayo. Wakasepa wakaenda kwenye sehemu nyingine. Wanaongea, wamefanyiwa interview watu ambao wakuwepo, naomba nisianze kuwataja, lakini walikuwepo. Umeelewa? Hamna mtu anaongelea the fact kwamba alialikwa, lakini Swizz Beatz akawalinda. Inaonekana labda ni kwa sababu Swizz Beatz alikuwa anajua kwamba kuhusu hizi tabia. Umeelewa? Na yeye ndo alikuwa wale amewa host. Umeelewa? Wewe kama umempokea mgeni kutoka nje ya nchi utahakikisha kwamba unamlinda. Kwa hiyo kwa nini wewe sasa mbona hamna mbongo anaongelea kwamba Swizz Beatz alikataza hicho kitu na akaondoka nao wakaenda sehemu nyingine, na kuna mtu kaweka video kabisa, ndo hapa tulikuja hapa baada ya kutoka kwa P Diddy. Umeelewa? Sasa watu kwenye media wamechukua na twist. Kama leo nimeona wameonyesha hiyo interview, mtu anakuwa na interview. Unaona? Akaongelea yote niliyosema mimi. Alipofika sehemu kwamba alafu P Diddy akatualika twende chumbani kwake, akakata hapo, akaedit. Leo hii nimeiona. Umeona? Ana maana yake huyo mtu mwenye hiyo media, sitataka kumtaja. Ana maana yake kwa nini aikatize hapo? Kwa sababu ukikatiza hapo sasa nikaanza kuangalia zile comments. Obviously Watanzania sio watu wa kujiongeza kwamba this information, hebu ngoja nikafanye research. Wao wanachukulia tu hiyo, kumbe walienda chumbani, basi bana chupa za mafuta zinawahusu. Lakini huyo mtu wa media ni mjanja, ni mbinu za biashara, amekata hapo maksudi. Lakini hiyo interview si ipo yote, ipo YouTube. Ukienda kule YouTube anaenda kusema kwamba lakini Swizz Beatz akasema no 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 no. Don't do that. Msiende huko. Lakini unaona kaondoa hiyo kabisa basi tu kwa sababu anataka kuikuza issue ambayo hamna kitu. Na kama tuongee sasa mimi na wewe, kuna watu ambao Diddy walienda kwa Diddy, Diddy akawapokea mpaka wakasaini mkataba, artists from Africa. Sawa, Burna Boy, Wizkid, umeelewa? Ni watu ambao wamefanya naye kazi. Si unaona kabisa biashara zao zilivyobadilika kwa upande wa Marekani baada ya kuanza kufanya kazi na Diddy. Umeelewa? Walinufaika, umeelewa, na influence ya P Diddy kwenye industry ya kule mpaka wakashinda Grammys. Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo kwa wale inaonekana kabisa ile mikataba P Diddy aliifanyia kazi na mafanikio matunda yakanini yakaonekana. Haya, huyo wa Tandale ambaye kaenda kule kashashinda Grammy.
Picha tujaona ya uthibitisho.
Nauliza tu. Kwa hiyo kama hayo mafuta yalihusika, mbona matunda tuyaoni? Uelewa? Kwa hiyo ni ile tu kwamba Tanzania tuna roho. Yes. And because he's on top, watu tu ana haters wengi. Yani watu wanapenda kumchukia, lakini it is what it is. Lakini ukiangalia zile facts ambazo tumeziongelea hapa, na hiyo interview ilisema kabisa hawakufika huko Na sawa. Na kweli P Diddy angeza ampake mafuta Babu Tale, ampake mafuta Diamond, ampake mafuta na Lukamba. Njemba hizo hizo tatu kutoka Tanzania. Jamani, hebu tusitaniane rafiki yangu.
Wengine wanapenda kuzusha.
Alafu na bouncer, unajua Diamond, lakini mabouncer waliambiwa wabaki nje.
So,
Iliongelewa.
plus na Swizz Beatz mwenyewe.
Na Swizz Beatz mwenyewe apakwe na
Nne, watu wanne na mtu mmoja.
Hatutaki kutumia logic ndogo tu, lakini kwa sababu watu wengi wana chuki na Diamond, ndio maana wamefanya kuikuza. Yani they don't even want to look at the facts anymore. Yani ni ile tu namchukia huyu mtu, wewe ulifanywa. Yani come on people man, come on. Well, mi
Sikia mambo ana connection mpaka kwenye tuzo kubwa kama za Grammy hivi. Akiamua kukupa Grammy anakupa yani. Bwana Ben wewe kameramani bora wa mwaka hata kama watu hawakujui.
kwa sababu kumbuka yeye anaongea moja kwa moja na wale ambao wanaendesha Grammys. Kwa sababu Grammy sawa ni taasisi ambayo iko kivyake, lakini iko influence na zile record label kubwa. Umeelewa? Sasa zile record label kubwa ndo hao ambao wamemweka jamaa front, so umeelewa? Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuongea nao. That's power bro. That's power. Ndio hiyo power ambayo walimpatia, afu akaishia kuitumia vibaya. Mambo gani tena ya rafiki yangu? Kama unataka kutoka siku, kuna producer aliongea kabisa akaniambia, yani wewe producer mkali, lakini kama unataka kufanya vizuri na bana bidi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Anaongea kabisa sasa hivi ipo online. Sema yeye akasema akakataa. Na naamini, naweza nikaamini kakataa kwa sababu hajawahi kujulikana. Hajawahi kujulikana kama producer, hajawahi kuwa producer mkubwa.
Sasa kuna vijana wengi siku hizi wanaumia. Ndio maana tunaona vijana wengi wana magari afu naambia jamaa ana gari yule, lakini yule bwana ni mtu wa mtu fulani.
Ipo, hatutaki kuongea, lakini sisi, wewe unajua, mimi najua, lakini kuna vitu hatuwezi kuongelea kwenye media, lakini tunajua ni vya kweli, tunajua vinaendelea. Watu wanaona tu, wanaita dudas wazungu, magari, pamba, simu, majumba, nini na nini, lakini kuna siri nyuma yake.
Za kuumiza kimtindo.
Hata kwa hapa Tanzania kuna siri nyuma yake, lakini haisaidii kitu chochote mimi kukaa hapa na kuanza kuziongelea. Acha watu, let people get their money. How you make, yani how you make your money, that's ili mradi hujavunja sheria, umeelewa?
Njia yako mwenyewe, siri yako.
Au hujazingua nani, tuseme hujavunja kanuni za kwenye fresh.
Tiba nini? Nyama.
Lakini siri, kuna siku kwa hapa Tanzania, mimi narudia mara kwa mara, watu especially watoto wa kike, kuna siku kuna mmoja mtoto wa kike msanii atakuja, fuse ziko tano, zikifyatuka tatu atawaita watu kama nyinyi, ataongea. Kuna wengine wanaongea lakini wanaonekana kama vile tatizo wanaongeaga wakiwa wamekunywa, ndio maana wanaonekana kama vile huyu naye. Lakini inatakiwa mtu ambaye hujanywa, umetulia, umependeza, kwenye seti umeitwa, unaongea.
Shombolela.
Umeelewa? Dudu Baya kashaongea sana,
Utaona ila
lakini watu si unaona wanamuona kama huyu jamaa itakuwa madawa, pombe, kashachanganyikiwa. You know, I know 90% ya vitu ambavyo Dudu Baya anaongelea ni true. Umeelewa? Lakini tu kwa sababu wanaendaga, nyie mnaendaga, sio wewe, watu wa media wanaendaga kuminterview, unamkuta na manywele yake yale, unaelewa, yuko kwenye alifali, au saa nyingine wanaendaga wanamfuata katoka kunywa.
yuko ndii.
Watu wanashindwa kumchukulia nini? Si serious. Kuna watu wanaongea vitu, mimi naangaliaga hivi nasema kwamba anaongea fact but nobody's gonna take him serious. Lakini 90% ya vitu anavyoongea brother yule is true. Chidi anaongea vitu vingi sana sana, watu wanamchukulia tu kwa sababu anaongeaga ile kama watu mimi nahisi kama waichukulii serious. But Chidi vile vile 90% ya vitu ambavyo anavyoongelea they are true. Unaelewa? Lakini tunarudi tena jinsi wanavyokuaga na maneno wanayotumia kufikisha ule ujumbe,
Baadhi ya
not good. Not good. Lakini mimi nasema, mimi sasa leo 90% of what they are saying, hao watu wawili, is true. Yeah.
Okay. Sawa.